I praise the Lord
Amen.
Bwana asifiwe.
to be here. Let me try to speak if I can. There is the glory of God over here.
Anajaribu kuongea kama ataweza kuongea.
My name is Pastor Kelil from Addis Ababa, Ethiopia.
Jina lake ni Mchungaji Kelil, anatokea Addis Ababa katika nchi ya Ethiopia.
Maybe I could be the first.
From Ethiopia.
Maybe I could be the first person
Labda anaweza akawa ni mtu wa kwanza anayekuwepo hapa.
to be here. I should be the first person to receive this advanced anointing.
Anaweza akawa ni mtu wa kwanza kabisa kupokea hii ngurumo ya upako.
Yes.
I am here to receive this advanced anointing for my life
Jesus.
Amekuja mahali hapa kupokea hii ngurumo ya upako kwa ajili yake na kwa ajili ya huduma yake na kwa ajili ya taifa lake pia.
and for my ministry and for my nation. Not only that,
Na sio sababu tu hiyo,
three weeks ago, I saw GeorDavie TV.
wiki 3 zilizopita aliona GeorDavie TV,
Immediately, the Spirit of the Lord spoke to my life
na hapo hapo Roho wa Mungu akaanza kuzungumza katika maisha yake
to go and see the prophet of God.
kwamba aje na aje kumuona nabii wa Mungu,
Hallelujah. Hallelujah.
So today I'm here. Today I'm here to be your Elisha,
kwamba amekuja leo kuwa Elisha wake, kwamba kuwa mtoto wake wa kiroho,
to be your son. You are my father.
na anamuita kuwa ni baba yake.
My life will never be the same again.
Yes. Your life will never be the same.
Anasema maisha yake hatakuwa tena kama alivyokuwa.
Yeah.
Can you turn a little bit and talk to the people so they see your face while you are talking?
Ameambiwa geuke awaangalie ili muone wakati anaongea.
I wish
Anatamani
if I could be the part and the parcel of this congregation.
kwamba angekuwepo na angekuwa ni mtu katikati ya miongoni wa kusanyiko hili,
I wish if I could be at any time to be here.
kwamba anatamani katika muda wote angekuwepo mahali hapa,
So you are very blessed people to
kwamba nyie ni watu ambao mmebarikiwa sana,
be at the presence of God with the prophet of God.
kwamba kuwepo katika uwepo wa Mungu na nabii wa Mungu,
So I became one of you, among you, to participate and to receive mighty things of God today.
kwamba amekuwa katika kongamano au katika kusanyiko hili kama mmoja wetu kwa ajili ya kupokea ile nguvu katika kwamba kiroho, kiuchumi na hata katika mwili, kwamba siku ya leo ni siku yake, kwamba nyie mmebarikiwa.
Spiritually, financially, physically. Today is my time. You are very blessed.
Hallelujah, hallelujah. Thank you very much for being here, for taking all the time to travel to come to Tanzania.
Nashukuru sana kwa ajili ya kuwepo, kwamba kuchukua muda wake kusafiri kuja hapa Tanzania,
Yeah, I have a financial seed to sow.
kwamba hajamaliza tu, ana sadaka yake ya kwa ajili ya kupanda chini ya miguu ya nabii.
Prophetic seed to sow.
You have a seed. You will do that. I will talk to you, and then I want to release the anointing over your life.
Atafanya hivyo, ataongea naye, na baada hapo ataachilia nguvu ya Mungu,
Yes, yes, your life will never be the same again.
maisha yake hatakuwa kama yalivyokuwa.
Actually, Addis Ababa will never be the same.
Yaani kwamba hata Addis Ababa hautakuwa kama ulivyokuwa,
Amen.
The advanced anointing will sweep from Addis Ababa to the whole country of Ethiopia.
kwamba upako wa ngurumo ya upako utasambaa kutoka katika mji wa Addis Ababa hadi Ethiopia nzima.
Amen.
People will come running to you,
Watu watakuja wakimkimbilia,
Amen.
like searching, like some will say they had a dream about you,
kwamba watu watakuwa wakimtafuta wakisema kwamba tumepata ndoto kuhusu wewe,
that you are carrying something unusual.
kwamba unabeba kitu kisichokuwa cha kawaida.
And God is choosing you today to carry this advanced anointing
Na Mungu anakuchagua wewe leo kubeba huu upako wa ngurumo
Amen.
in that land
Amen.
katika ile nchi
Amen.
and other lands.
na katika nchi nyingine pia,
Amen. Amen. Amen.
God is telling me to tell you that because of this,
kwamba Mungu anazungumza naye kwamba kwa sababu ya haya
He is healing you completely.
anamponya kabisa.
I will touch you here.
Anamgusa hapa,
Yeah. See how I touch this area?
angalia anapomgusa hilo eneo,
Look, this is the area of your healing.
kwamba ndipo eneo la uponyaji wake.
See, look, look, look. Great healing, great healing, great healing.
Angalieni, angalieni uponyaji mkuu.
Touch, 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 touch in Jesus' name. Touch in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Touch in Jesus. This is anointing for healing.
Huu ni upako kwa ajili ya uponyaji.
Can you move over there? I will come to you one by one, but let me finish with this man from Ethiopia.
Anataka kwanza amalize na
God is touching him and healing him right now
kwamba Mungu anamgusa na kumponya kwa sababu
because of this great anointing.
ya upako huu mkuu.
You cannot serve this anointing
Hauwezi kutumikia upako kama hauko vizuri.
if you are not well. I repeat, you cannot serve this anointing if you are not completely well.
Na narudia, huwezi kutumikia huu upako kama hauko vizuri sawa sawa.
Now I decree and declare great healing upon your life.
Anatamka uponyaji mkuu katika maisha yake.
And there are other three people in your families.
Na kuna watu wengine watatu katika familia yake Mungu anawagusa na kuwaponya kabisa.
God is touching them and healing them too. Three people.
Watu watatu
In your entire family, three people, I say.
katika familia yake nzima kuna watu watatu
They are also touched right now, right now.
kwamba wanaguswa sasa hivi.
Grana Bosta Shelemanto Radidia and Ricardo Rado Rosa. Three people, they are being healed right now in Jesus' name.
Watu watatu katika familia yake wanaponywa sasa,
They are receiving this great healing.
wanapokea uponyaji huu mkuu.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu.
Now give me anointing oil. Give me anointing oil. I want to finish this.
Naomba mafuta ya upako.
I want to release the anointing.
Anataka kuachilia upako.
Come close to me. The Lord is saying, you've been like a person walking on the wilderness alone.
Bwana anasema umekuwa kama mtu anatembea katika jangwa mwenyewe.
You've been looking dry land for a long time now.
Umekuwa ukitembea katika nchi iliyokauka kwa muda mrefu sasa.
Very long time.
No green.
Hakuna kabisa ubichi.
It's a time now for a green pasture.
Ni saa sasa ya majani mabichi.
Yes, yes. It's a time for green pasture.
Ni wakati sasa wa ubichi.
And I want to release this advanced anointing over your life.
Na anataka kuachilia ngurumo ya upako katika maisha yake.
Advanced anointing will attract this great healing, prophetic healing.
Ngurumo ya upako itakuwa ikivuta huu uponyaji mkuu.
When you touch people, they will be healed.
Utapokuwa ukiwagusa watu, watakuwa wameponywa kabisa, watakuwa wameguswa kwa sababu ya upako huu.
They will be touched because of this anointing. People will be healed.
Watu watakuwa wakiponywa,
People from far will be touched.
watu kutoka mbali watakuwa wakiguswa.
Your work will increase because of this advanced anointing.
Kazi yako itaongezeka kwa sababu ya upako huu wa ngurumo.
Advanced anointing will attract.
Upako wa ngurumo utavuta,
Advanced anointing attracts
upako wa ngurumo unavuta
all beautiful things, great things, money and everything.
vitu vyote vizuri, vitu vyote vikubwa, pesa na kila kitu.
And now I want to release this anointing. Come close to me.
Na sasa nataka kuachilia upako huu
As it was conferred to me by Jesus Christ.
kama ilivyoagizwa kwake na Yesu Kristo.
And so I release this anointing over your life. Receive it.
Anaachilia mafuta haya katika maisha yake. Pokea.
Receive it.
Pokea.
Hallelujah. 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 He came for great anointing. Amekuja kwa ajili ya nguvu kubwa.
He came for the great anointing.
Ameipokea nguvu kubwa.
He has received the great anointing.
Nasema ameipokea nguvu kubwa.
He has received the great anointing.
Yeah, mpe Yesu makofi.
Give Jesus a clap.
Mpe Yesu makofi.
Give Jesus a big clap of hand.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Advance the anointing.
Ngurumo ya upako.
Nikisema advance the anointing, sema ngurumo ya upako.
When he says advance anointing, say ngurumo ya upako.
Advance the anointing.
Ngurumo ya upako.
Advance the anointing.
Ngurumo ya upako.
Yeah, hallelujah. Give Jesus. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hallelujah, hallelujah. This is so powerful.
Hii ni nguvu sana.
This is so powerful.
Hii ni nguvu sana.
Look at the power of God. Look at the power of God.
Angalieni nguvu ya Mungu, angalieni nguvu ya Mungu.
Look at the power of God in his life.
Angalieni nguvu ya Mungu katika maisha yake.
This is so powerful.
Hii ni inashangaza sana.
Things have changed.
Vitu vimebadilika.
Mambo yamebadilika.
Things have changed.
Ungeweza kumpigia Yesu makofi kwa nguvu zaidi.
He wishes you can clap more for Jesus.
Keti.
You can have your seat.
Hallelujah. Ni lazima ujiachilie.
It's important for you to release yourself.
Lazima ujiachilie.
It's better you release yourself.
Kama kikombe chako kimejaa, mimi nitaongeza nini sasa?
So if your cup is full, what can he add on?
Nauliza swali, kama tayari kikombe chako umeshajaza upokei zaidi, mimi nitaongeza nini?
That's the question. If your cup is full and you are not able of receiving, what can he add on it?
Lakini kama kikombe chako kikiwa
But if your cup is empty,
tupu, ina maana niko tayari kukuwekea zaidi.
he is ready to fill more.
Hallelujah.